Mkuu wa wilaya ya Nyasa Peres Magiri akiwa na kamati ya ulinzi na usalama wamemkamata mganga wa kienyeji maarufu kama Askofu katika mharo wa Mbamba Bay wilaya ya Nyasa kwa tuhuma za kuwauzia wavuvi wa Ziwa Nyasa dawa za mitishamba, akidai zinawaosha nyota na kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi yani VVU iwapo watashiriki tendo la ndoa ziwani. Mganga huyo amekamatwa jana akiwa anaendelea na shughuli zake za kuuza dawa hizo kwa wavuvi kwenye fukwe za Ziwa Nyasa. Akizungumza na wavuvi hao akiwa ufukweni hapo, Magiri ametoa elimu kuhusu umuhimu wa kutumia kinga wakati wa tendo la ndoa na kuwataka waache kuamini madai ya mganga huyo. Magiri amesema kwanza mganga huyo ameingia wilayani Nyasa bila kufuata utaratibu wa kujisajili na hana kibali chochote kutoka kwa mganga mkuu wa halmashauri ya Nyasa, huku akiwasisitiza wavuvi kuwa wanapaswa kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa ukimwi ambao unaambukizwa kwa kufanya ngono bila kinga, huku akisema hakuna mganga ambaye ana dawa za kutibu au kuzuia ugonjwa wa ukimwi, amesema Magiri. Aidha, Magiri aliwataka wavuvi kuzingatia maadili na kufanya kazi yao ya uvuvi kwa bidii, huku wakiepuka ushawishi kama wa mganga huyo aliyouita sawa na utapeli. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.